Mi nauliza nyinyi, si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua Kimbo unalipa ushuru? Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Watu wawache nani? Tunaelewana? Ndio mimi nimesema Kenya sio animal farm. Kenya ni nchi, sisi wote tuko sawa mbele ya katiba na sheria. Si ni kweli? Na mimi nafurahi kwamba sasa Wakenya wote wamekubaliana, hakuna mambo ya waiver ya tax. Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu. Ama mnasemaje? Si kila mtu alipe? Kwa sababu nchi yetu karibu inazama kwa mambo ya madeni, na hiyo madeni itaumiza nchi yetu, na dawa ya deni ni sisi wenyewe kulipa ushuru, ndio tuendeshe serikali yetu kwa ushuru ya taifa letu la Kenya, sio kwa madeni ya watu wengine ambao kesho watahangaisha uchumi wetu. Tumekubaliana? Tuko pamoja hapo? Lakini mimi nafurahi sana hata wale wadosi wamekubali ya kwamba ushuru watalipa. Hiyo maneno mzuri kabisa. Hapo tuendanishe na hapo. Ile maneno ya zamani ya waiver ya huyu, waiver ya ule, kwa sababu anajulikana, kwa sababu ni mtu ya mtu mkubwa, hiyo mambo wasahau. Kila mtu atalipa ushuru Kenya hii. Hata huyu jamaa amekubali kila mtu alipe ushuru. Hiyo story imeishia hapo. Ile biashara ingine mnafanya kuanzia end of this month, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3, tutawapatia sasa pesa kwa machama, kwa groups, ndio muweze kuendesha biashara yenu tena. Kasarani na vile vile hii Embakasi yote tumekubaliana vile vile ile maji tuliwaambia ya kutoka Karemenu sasa imefika Githurai. In the next 1 month hiyo maji itakuwa imefika Nairobi. Na ile ingine ilikuwa imekwama ya Northern Collector Tunnel, tumetoa milioni 500 hiyo maji kuanzia mwezi wa 4, maji 140 million cubic meters ya maji itaanza kufika hapa Nairobi. Ndio tatizo ya maji katika capital city yetu ya Nairobi tupunguze, na kila mtu aweze kuishi mahali pazuri. Hii Nairobi tunataka kuifanya iwe green, na tumekubaliana from next month, wakati mvua itaanza, tutaajiri vijana 10,000 wa Nairobi watakaotusaidia kupanda miti. Wale walikuwa wanafanya kazi mtaani sasa watafanya kazi ya mazingira. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana mambo ya ajira. Mumeona nimeanza kuanzisha mambo ya kujenga manyumba hapa Nairobi. Saa hizi tumefikisha 20,000 houses. Nia yetu kabla ya mwisho mwa mwaka huu tutakuwa na nyumba 200,000 zinajengwa Nairobi, na nyinyi mtafanya kazi kwa hizo mambo ya kujenzi wa manyumba wa Nairobi. Tunataka vijana 300,000 wawe kazini kila siku katika city yetu ya Nairobi. Mambo ya uchaguzi si tulimaliza? Tulimaliza hatukumaliza? Si mambo ya uchaguzi tulimaliza? Sasa mimi nataka ati wale jamaa, ati nimesikia wanasema ati hawataki tena uchaguzi ifanyike kwa polling station. Ati wanataka uchaguzi ifanyike ati kwa county. Mimi nauliza nyinyi, mnataka turudishe uchaguzi kutoka polling station tupeleke kwa county? Ati mtu ya kitendawili anasema ati anataka ati avunje IEBC apeleke huko chini. Mimi nawaambia hawa jamaa, please, mnapoteza wakati yenu. IEBC haichagui mtu. Wenye kuchaguana ni wananchi hawa. Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Sasa niliwaambia hawa watu watajua hawajui. Mpaka saa hizi hawajui. Ati wanasema wanagombana na IEBC. Mnagombana na IEBC kitu gani? Wenye kuamua ni wao wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio kusema? Na tuliwaambia nyinyi, Wacheni kutuambia mambo ya system, sijui deep state, IEBC, sijui nini. Wenye kuamua maneno ni hawa wananchi. Na wananchi hawa wakati waliamua huyu hustler, hata kama hajulikani baba yake ni nani, huyu ndio tunamfanya atakuwa rais. Si mimi ni rais wa Kenya saa hii?
Watu wa Ruai mko fiti? Your Excellency, hawa watu walitushikilia.
Ama nyinyi ndio kusema? Tunaelewana? Ndio tu tutawapatia sasa pesa kwa machama, kwa groups, ndio Eastlands hii ikae kama Kileleshwa, ikae. Tunaelewana? Tunataka vijana 300,000. Mpaka saa hizi hawajui. Ati wanasema